Bible inasema alikuwa ni tajiri. Huyu ZAKAYO kuna wakati moyo wake ulivurugika na akasema pamoja na kuwa CPA maishani, hata kama wewe ni nani, inafikanga mahali una experience emptiness because man without God, kuna hiyo emptiness inasumbua. ZAKAYO alikuwa CPA, ZAKAYO alikuwa tajiri, ZAKAYO alikuwa anajulikana, but there came a time he felt that I need to see Jesus. Wewe ambaye unatupata, itafika lini useme I want to see Jesus? Pamoja na urembo wako, pamoja na ushirikina wa kwako, pamoja na safari za kuruka kwenda nchi za nje na kurudi, when shall you come to that space whereby you can say, mimi nataka, I just want to see Jesus, nataka kumuona Jesus. ZAKAYO alikuwa amekataa mambo ya Jesus for a long time, lakini ilifika wakati akasema I just want to see Jesus. Biblia inatuambia alipokuwa ametaka kumuona, alishindwa kumuona, akijaribu kumkaribia kwa sababu ya umati, na alikuwa ni mtu mfupi sana. He was such a short man ya kwamba alipoingia katikati ya watu alipotelea katikati ya watu, na Mungu alijua alikuwa ni mfupi. Maumbile yako hayatakuzuia kumuona Kristo. ZAKAYO alimuona Jesus, lakini hakuna kitu Mungu alifanya na ufupi wake. Biblia inatuambia happened, si aliondoka akakimbia mbele na akasema nitaenda nikwee juu ya mti, alafu nitakaa kule juu nimuone Yesu vizuri. My brother and my sister, shika hii point. ZAKAYO alitaka kumuona Jesus, akajaribu kuingia kwa crowd, akashindwa. Hakwenda nyumbani. He didn't give up. Kuna mtu yuko hapa, msanii ameimba akasema usikate tamaa. Kuna mtu ujumbe wako ni don't give up. Licha ya matusi na kejeli na ukosefu wa hela, don't give up. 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 ZAKAYO amejaribu kuingia kwa crowd, na hii crowd baadhi yao walimjua, walishindwa anataka nini, na wakimuona wanamuona kama ni ugonjwa wa ukoma. Why? Huyu mtu huwa anatuibia, huyu mtu huwa anatunyang'anya, huyu mtu anakuanga aggressive against us. So hata kumruhusu waingie hawangekubali. So hakukata tamaa. Walipoona ameondoka, walifikiria maybe he has given up, he is gone and kudos, ameshindwa. Kumbe alienda akawatangulia, akakimbia mbele. Alikutana na watu wakikimbia, wengine wakafikiria anakimbia Jesus. Watu watakumisunderstand. Wakikuona unaomba, they will misunderstand you. Wakikuona unalia, they will misunderstand you. Wakikuona unatoa dhabihu, sadaka, kusimama na kazi ya Mungu, people will misunderstand you. Ninaamini walipoona ZAKAYO anakimbia kwa barabara, they misunderstood him. Wakafikiria huyu anatoroka Yesu, pamoja na wizi wake na ukora wake, huyu mtu anatoroka Jesus, bila kujua anatafuta mahali anaweza akakwea juu aweze kumuona Jesus. Alienda akakimbia akakimbia akapata mti, alafu sijui kama alivua viatu akapanda juu ya mti na akawa amejificha juu ya mti, vantage point. Yesu atakuja kupitia hapo, na wakati Kristo anapita, ZAKAYO akawa anamuona vizuri, anamuona vizuri. Yesu simama na akasema, ZAKAYO, Kwanza akamuita jina ZAKAYO. Hiyo kitu ilimshangaza sana. Amenijuaje jina? He knows you by your name. Haijalishi unapitia nini, Mungu anakujua vizuri. Anajua shida zako, anajua your troubles, anajua your fears, anajua your inadequacies, anajua dhambi zako na anajua unamhitaji, anajua madeni yako, anajua machozi yako. There is nothing God does not know. Ndio science, anajua kila kitu. He knows everything. Yesu hakuwa wa Jericho, na anajua mtoza ushuru wa Jericho anaitwa ZAKAYO. Alimwambia, shuka chini upesi, leo nitakuwa mgeni kwa nyumba yako. ZAKAYO akateremka. Watu walitarajia Kristo atamwaibisha. Ukija kwa Mungu bila mchezo, Mungu hatakuaibisha. God is not in the business of embarrassing people. Kazi ya Mungu ni kusamehe watu dhambi, na anafunika aibu zao na wanasonga mbele na Kristo, mradi tu wasirudie mambo ya zamani. Aliteremka chini, akafika chini. Watu wa Jericho walikuwa nasubiri Kristo aanze kumlaani, akimwambia mwizi wewe, mkora, you will die. Hakumwambia hivyo, alimwambia today nitakuwa mgeni kwa nyumba yako, nitakuwa mgeni kwa nyumba yako, nitakuwa mgeni kwa nyumba yako. Wakaendelea na safari, wakaenda nyumbani kwa nani? Kwa ZAKAYO. Biblia inatuambia watu waliteta, walicomplain, wakisema how can Jesus become a guest kwa nyumba ya mtu kama huyu? Watu wote waliteta, watu wote walilalamika, watu wote walifoka maneno wakisema this is not right. My brother and my sister, mara nyingi tumelala wameketi chini, wameanza kula vitu. Kuna wale walikuwa na reason hivi ya kwamba vitu vyetu vinakuliwa tu, huyu mtu ametuibia, sasa Yesu amekuja na yeye kukula na yeye, this is not right. Na watu wakateta, lakini katikati ya kukula ZAKAYO alisimama akasema, Bwana Yesu, nusu ya mali yangu nimewahi mnyang'anya, nitamrudishia mara 4. Kama nilinyang'anya mtu gari 2, multiply by 4, 8. Wale watu walikuwa wameanza kuteta, wakanyamaza, wakagundua hatukuwa tumeona the greater picture. Kuna mambo haijaenda vile unataka, usianze kulalamika, begin to see the greater picture. Mungu hajaruhusu uteseke namna hiyo for nothing. By the end of it all utakuja kufurahia. Umepitia mambo mazito tena makali and pain, ile tunaita intense pain. Mungu anasema hajaruhusu uteseke for nothing. Watu waliteta, mbona umekula na ZAKAYO? Lakini ZAKAYO alisimama na akasema, niliyemnyang'anya ninarudisha mara 4 na nusu ya mali yangu. Imagine mtu ako na bilioni kama 6 na anasema nusu bilioni 3 napatia masikini. Umasikini uliisha Jericho, courtesy of Jesus visitation. Huyu Yesu ambaye tunamdharau, huyu ndiye mambo yote ndani ya mambo yote. Ukimkamata Yesu vizuri, kuna vile mambo yako yatatulia. And when people expect you to go bonkers, akili yako itabakia kuwa timamu. Kamata Yesu vizuri. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Wakati ZAKAYO alikuwa ananyang'anya watu wakichukua taxes, kuna watu walimanage kutoroka. Ukiwa sokoni unasikia anakuja, ni ZAKAYO anakuja, ndio unachukua vitu vyako na unakimbia. Lakini wakati alikuwa anarudisha, kuna watu waliregret wakasema afadhali ningeibiwa. Rudisha, kama anarudisha 4 times, I wish he stole from me. Imagine kama alichukua ng'ombe wawili anarudisha 8. Na wewe ambaye ulikimbianga haukuibiwa unaanza kuregret, afadhali. Watu ambao walikuwa wameteta, mimi ninaonanga ni kama walitubu, wakaambia Yesu tusamehe, wakati tuliona unaingia kwa Zakayo tulikasirika, tukashindwa unakuja kufanya nini, lakini now we have seen what you were after, forgive us. My brother and my sister, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, yale ambayo ulitenda Jericho, watu ambao walikuwa wameibiwa kila kitu ikapotea, ilikuja ikarudi tena, ilirudi times 4. Wote ambao wamenipata siku ya kwamba whatever they have lost, wengine wamepoteza afya, wengine wakapoteza biashara, wengine wakapoteza imani, wengine wakapoteza sifa, wengine wakapoteza family members. Father, you have a way to compensate people that have lost things. As many as are under the sound of my voice, compensate them so that they may feel comfortable and bless your name as long as they live. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninaomba ukatusamehe kule tumeteta tuka complain bila kujua ni kitu gani umetupangia. Wengine wakajipata na diagnosis ya sukari, kumbe umepanga kuja kuwaponya ili ushuhuda wao ukaweze kuokoa watu. Whatever we have gone through, Lord, you're going to use it for your own glory. Tusamehe dhambi, tutakase, tuokoe, tutetee, restore us the way you restored the people of Jericho. Bwana Yesu, umasikini ulivunjika Jericho wakati ZAKAYO alisema ninarudisha half of my wealth, na kata mara mbili napatia masikini, na niliowanyang'anya na warudishia 4 times. Hivyo ndivyo Bwana Yesu, umasikini Jericho ulimalizika. Wote ambao wamenipata leo, nataka nitabiri umasikini wa kipesa, umasikini wa kiroho, umasikini wa kiafya umevunjika leo in the name of Jesus. Lord, we thank you and we honor you, for it is done and sealed in Jesus' precious name we pray and believe. Ikiwa nawe sitoki,
Sitoki hapa usiponibariki Baba, naomba kubarikiwa nawe.
usipo nibariki Bwana, naomba kubariki, sitoki.
Sitoki hapa usiponibariki.
Wekelea mkono kwa kifua, funga macho yako, sema Bwana Yesu nibariki,
Bwana Yesu nibariki.
Bwana Yesu nisamehe,
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu niongoze.
Bwana Yesu niongoze.
Hilo neno limehubiriwa leo
Hilo neno limehubiriwa leo likanitangulia.
likanitangulie. Utanipigania, utanitetea, utanisamehe dhambi na makosa,
Utanipigania, utanitetea, utanisamehe dhambi na makosa,
na hautakubali niangamie.
na hautakubali niangamie.
Bwana Yesu, haukumwaibisha ZAKAYO,
Bwana Yesu, haukumwaibisha ZAKAYO, hautaniaibisha, hautaniaibisha.
hautaniaibisha, hautaniaibisha. Ninakupenda, ninakupokea, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na maisha yangu hayatabaki vile yalivyokuwa.
Nakupenda, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na maisha yangu hayatabaki vile yalivyokuwa.
Unaweza inua mikono juu kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninafungulia baraka, amani yako, ushindi, uponyaji, signs and wonders. Wabariki watu wako wote waliolipata neno, neema yako iwe juu ya maisha yao. Usikubali yeyote aage dunia, badala ya kuaga dunia Hawa waliotupata wakaziage shida zao, wakaishi kukusifu. Hapa mahali tumesimama, baraka ziko, wema wako uko. Tunasema ni asante kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Asante, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Bishop. Naomba tuketi. Bishop, nitakuomba muongoze mgeni wetu wa heshima, tuende pale tuweze kuunveil, kisha tutie jiwe la msingi, alafu tutarudi. Hiyo tent kila mtu ataketi, ijapokuwa senator, tuende pale na area MCA representative wa Nairobi County Assembly. Wale wengine tutakuwa tumetulia tu hivyo. At that point nitauliza keyboard na weze kutia jiwe la msingi, alafu tuendelee.
Hallelujah.
Nina sababu ya
Nina sababu
ya kukusifu.
Sifu. Nina sababu. Nina.